Mombasa hoye! Mombasa hoye! Tana River hoye! Pwani hoye! Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuchukua fursa hii pia kukushukuru sana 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 kwa sababu ya juhudi ambazo umeweka tokea uingie mamlakani kuachilia pesa za kutosha kwa mipango tofauti tofauti ya kusaidia wavuvi wetu, wakulima wetu, wafugaji wetu na vikundi vingi katika sectors za blue economy. Sisi kule Tana tulikuwa hatupo, tulikuwa tumebaki nyuma sana, lakini tokea mpango huu uanze tumeweza kujipanga na hivi tuna wengi ambao wanaendelea kufaidika katika mpango huu. Tuko hapa pia kushiriki katika kupokea awamu hii ya mgao huo wa pesa ili ikatusukume, ikatupige jeki na sisi tuungane na wengine kuchangia uchumi wa Kenya. Ya pili, Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru sana kwa sababu umekuwa msikivu sana. Umewasikiza wananchi wa Kenya vizuri kwa umakini, ukajaribu kuyaelewa malengo yao na hatimaye ukafanya uamuzi wa kuweza kuunda serikali ya umoja wa taifa la Kenya. Na hapo ukamtembua ndugu yangu Mvurya tena kwa mara ya pili aweze kurudi tena katika serikali yako. Na mimi Mvurya kabisa nimeunga mkono kwa sababu Mvurya amefanya kazi nzuri. Alifanya hakufanya? Alifanya hakufanya? Mvurya alifanya kazi nzuri. Kumregesha kwako pwani nzima imefurahia. Lakini zaidi sana pia kwa kumchukua Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho ni mchapakazi na mahali umemuweka ninajua ya kwamba anaenda kufanya kazi na wewe. Na sisi tutakuunga mkono zaidi hata katika juhudi zako za mazungumzo ili kufanya Kenya hii iwe kitu kimoja. Juhudi hizo tutaziunga mkono, tutatembea na wewe mpaka tuhakikishe Kenya imeungana. Katika huo mpango wa jicho pevu la wheelbarrow, wakati unampea Abdulswamad na Joho, pia sisi tutaungana hapo tupate kila mtu moja moja. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, sasa Mombasa imebarikiwa, tuko na pia gavana wa Lamu aje na yeye pia aweze kuzungumza. Gavana, karibu sana.